Refresh.
Okay, kama ambavyo tumekuambia kwamba wiki hii tuko kwenye wiki ya kudedicate kwa ajili yake, lakini pia kuyakumbuka yale mazuri na makubwa ambayo ameyafanya Malkia wa Kipaza, marehemu Hadija Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu, na kuna mengi ambayo tunayakumbuka, mengi ambayo aliyafanya. Binafsi mimi nilipata nafasi ya kufanya naye charity moja ambapo tunakumbuka tulimsaidia mzee mmoja kipofu, nadhani watu watakuwa wanakumbuka, kipofu ambaye alikuwa anagonga kokoto pale maeneo ya Tegeta. Ni jambo ambalo tulishirikiana kwa pamoja mimi na marehemu Dida, yani bega kwa bega kumtembelea yule baba mpaka kwenda kumkabidhi ile michango ambayo tulikusanya. Kwa ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo nalikumbuka, yani moyoni mwangu limekaa, ambalo tulifanya pamoja na marehemu Dida Shaibu.
Okay.
Lakini sio mimi peke yangu, wapo wengi pia ambao wamefanya mambo mengi sana na marehemu Dida Shaibu. So bado tuko kuyakumbuka yale ambayo aliyafanya na watu tofauti tofauti.
Jana bana Mchaga tulipata nafasi ya kuongea na moja kati ya hazina kubwa sana katika mziki wa taarabu. Hapa namzungumzia Mzee Yusuf, lakini pia kuna dada yetu mtangazaji Mwanne, na kikubwa kuyazungumzia the way walivyokuwa wanamfahamu marehemu Dida Shaibu na kwa ukubwa wake, the way ambavyo wanamkumbuka na kumwenzi. Na this time around pia napo kama Wasafi Media tukapata kuongea pia napo na watu ambao kutoka Wasafi Media kwa ujumla wake watuambie kwa namna gani ambayo wanamkumbuka na kumwenzi. Tulipata nafasi ya kuzungumza na Gerald Hando, huyu ni mtangazaji kutoka kipindi cha Wasafi FM Good Morning, na kwa uchache kipindi cha Good Morning Wasafi FM, na yeye akaamua kuzungumza machache ambayo anafahamu na kuyaenzi kwa ndugu yetu, dada yetu Dida Shaibu.
Ndio. Cha Good Morning. Kipindi cha Good Morning Wasafi FM.
Dida kama Dida ni nadiriki kutamka ni muasisi kati ya waasisi ambao nadhani ni wawili au watatu, sitaki kurudi nyuma sana, ni wawili wa utaratibu ule au style ile ambayo amekuwa akiifanya kwenye vipindi vya taarab. Na kama ni mfuatiliaji mzuri, bahati mbaya watu wengi wamfahamu Dida, wamekuja kumkuta sasa hivi. Dida ni wa zamani zamani sana, wale wa awali kabisa wale ndio walikuwa wameanzisha ile style ambayo mimi naweza kuita ni mashamsham, yani kuwa na mashamsham. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikileta kwenye tasnia, kikapendwa, kikashika na kimezalisha mamia na mamia ya vijana ambao wanaifanya sasa katika utaratibu ule kwingineko kote huko. Dida amezalisha mamia na mamia ya vijana watangazaji wa kike na wa kiume. Sio, unanielewa vizuri, wa kike na wa kiume ambao wanapenda kutangaza, wanavutiwa kutangaza na staili ile ya kwake yeye ya mashamsham. Ni kwa sababu walibaini kitu hicho wakakitengeneza vizuri, na yeye amebakia wa mwisho ambaye ndo amekwenda nacho. In fact nimeweza katika wale wa awali, yeye ndo amebakia wa mwisho, na ni yeye peke yake ambaye ameweza kutoka kitu kimoja kingine na hata kingine na kuongezea tena ile thamani ya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo Dida ameleta kitu ambacho kilikuwa hakipo katika tasnia, amekibandika kwenye tasnia, kimekubalika na kimekuwa sehemu ya tasnia, yani kimekuwa rasmi. Yani imagine unavumbua kitu hakijawahi kuwepo. Hapo katikati kunakuwa na misuguano, mamlaka haitaki, wenye vituo wanarudi nyuma, yani, lakini mwishoni kila mtu anakuja na kikubali, alafu kinakubalika na kinaleta tija na faida. Kwa hiyo naweza nikasema vile vile mpaka dakika ya mwisho, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, Dida bado alibakia kuwa kinara kati ya watangazaji wa kike anayependwa na kukubalika na Watanzania wengi. Kinara. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni jinsi gani Dida ni mkubwa katika tasnia yetu ya utangazaji. Kwa hiyo Dida ameacha alama kubwa. Dida ameacha sio alama, ameweka kitu ambacho leo kitaendelea kuwanufaisha tena vizazi vingine vinavyokuja na kitaendelea kunufaisha tena vituo vya utangazaji. Sababu Dida ni hot cake. Dida kama ulikuwa hujui, Dida kila kituo kinamtaka kila siku. Yaani anasumbuliwa kila uchwao. Dida mimi najua. Yaani hamna kituo ambacho kijawahi kuacha kumtaka Dida kwa sababu anajua ana kitu ambacho kinaleta watu, kinaleta faida, kinaleta fedha, kinaleta tija, kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo Dida ametuletea kitu kikubwa, ametuachia kitu kikubwa zaidi. Kwa upande huo mimi nasema ameishi.
Sawa. Sawa. Dida kwa tafsiri nyingine amekuwa akiilisha industry, akiiburudisha, akiiponya kwa namna ambavyo anawasilisha maudhui yake, lakini pia amekuwa msaada kwenye tasnia ambayo amekuwa akiipambania, na tumeona wakina Mzee Yusufu na wengine wamemlilia. Unataka kuniambia hii inaweza ikatingisha kidogo na hii tasnia ya taarabu, kwa sababu tulikuwa tunamwona yeye pale kidogo anaendelea kupiga chapuo?
Kuna namna mbili ya kuitazama. Kutikisika haliepukiki. Itatikisika kwa sababu the giant lenyewe ndio yeye Dida. Lakini kwa upande wa pili itakuwa sasa ile tunasema lile ombwe, ile vacuum ambayo Dida ameiacha sasa ndio itazua challenge maradufu. Unajua unapoona ile giant moja likubwa au wengine wanabaki namba 2, 3 na kuendelea kushuka chini. Sasa unapotokea vacuum namba 1 pale, ina maana kutakuwa na ile nini struggle ya kila mmoja kutaka kuchukua namba 1. Kwa hiyo kwa upande wa pili ndio pigo lipo na ile liepukiki. Lakini kwa upande wa pili sasa hii itatoa sasa fursa sasa kwa wale ambao wapo nyuma yake sasa kutaka kuchukua ile namba 1 pale juu. Kwa hiyo hii mara nyingi inaleta kitu kizuri. Mara nyingi sana. Katika ile struggle tunajua kutoa kitu kizuri. Kwa hiyo mimi kwa uzoefu wangu naona kabisa tarajie kuona kuibuka kwa vipaji vingine vikubwa, si lazima viwe kama Dida. Lakini si lazima kifanane na Dida, lakini ni aina ile. Tutapata kitu pengine katika miaka michache au siku chache zijazo tukashuhudia uwepo wa watu wengine tena wanaofanya kitu kama alichokuwa akifanya Dida kwa namna nyingine, labda pengine kwa ubora pengine na uzuri na tofauti kingine. Kwa hiyo mimi kwangu mimi siwezi kusema ili ni anguko kwenye taarabu, la hasha. Kwa wengine mara nyingi inakuwa ni fursa sasa kwa wengine kuibuka. Bahati mbaya ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo hii ni fursa sasa kwa wengine ku struggle na kutaka kuziba lile pengo. Kwa hiyo hii itazalisha kitu kizuri hapo mbele. Hilo sina wasiwasi nalo. Hilo na uhakika kabisa. Tarajia makubwa mazuri mbele tena.
Sawa, kwa machache hayo mimi ni kupongeze na nikukaribishe kwenye wiki ya Malkia wa Kipaza, na tutakuwa tuna mengi ya kuangazia kwenye kazi zake na namna ambavyo alikuwa anaisaidia taifa, maana kusikiliza, kuwaburudisha ni kuna namna tunatuliza na tunaleta amani ya nchi.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Hujakosea, uko sahihi 100%. Tunatuliza. Unajua kupitia burudani watu wanapata, wana relax. Na hata wanapata nafasi ya kufikiri, kunakuwa na utulivu. Watu wakifurahi kunakuwa na utulivu. Kwa hiyo tutayasikia mengi kwa jinsi Dida alivyosaidia tasnia, alivyosaidia taifa. Kilikuwa ameburudisha taifa. Kuna watu watachanganyikiwa. Sauti yake kutokusikika. Mida ile itawachanganya watu wengi sana. Washazoea na sauti ya Dida unaijua tena, sauti ya dhahabu ile. Ya kipekee kabisa. Yaani watu wataimiss kweli kweli, kutakuwa na sintofahamu kwa muda kidogo. Kwa hiyo tuzidi kumuombea Dida na tuendelee kuyaenzi yale mengi mazuri ambayo Dida ameyafanya kote alipopita, ikiwemo hapa Wasafi.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.